Nyanza na maeneo mengine. Ziara hizi zimeonekana kuwa nyingi tu ndani ya muda usiokuwa mrefu, tukiangazia kwamba amekuwa akifanya ziara nyingi tangu kuingia uongozini. Ziara hii upande wa magharibi inaashiria masuala gani ya kisiasa kwa upande wako?
Kwa hakika unajua, Mheshimiwa William Ruto alichaguliwa na wananchi, wale tunaita hustler. Kwa hivyo unakumbuka alizunguka na kuenda kwa kila kaunti akiwaeleza wananchi, wakimuuliza maswali, wakimwambia ni nini wanahitaji kufanyiwa katika eneo hilo. Kwa hivyo wakati Kenya Kwanza imepata bajeti yake ambaye ni 3.6 trillion. Unajua rais sasa ako na kitu ya kuambia wananchi. Kwa hivyo kwenda huko magharibi ameenda kwanza kupeleka miradi. Kama kuna vitu unaweza ona kwamba amezindua kitu inaitwa Aggregation Industrial Park ambayo ni kubwa, iko Bungoma. Kuna mabarabara, kuna mahospitali huko Busia, kuna ile cold room ya kuweka samaki kwa sababu pia inaangalia mambo ya blue economy. Kwa hivyo anajaribu tu kutembea na wananchi na kupeleka ile uongozi chini. Unajua rais wengi wanaishi huko State House na wanatoa habari huko State House, lakini ukiangalia uongozi wa William Ruto anajaribu kucommunicate na wananchi, anajaribu kutembea na wananchi kuambia ni hii ndio najaribu kufanya, ni hii budget ndio tunaweka hivi. Na ukiangalia hiyo vile ametembea na mawaziri wake. Kwa hivyo akitoa pronouncement ama akisema kitu waziri fulani lazima afanye, ahakikishe kwamba hiyo kitu imefanyika. Kwa hivyo kimaendeleo hiyo ndio inamaanisha, lakini kisiasa pia lazima Ruto aambie wananchi kwamba anawashukuru kwa kumchagua, na pili magharibi haikumpatia kura ile alikuwa anatarajia. Kwa hivyo sasa anajaribu kuleta ama kupeleka uhusiano yake na wananchi wa magharibi, ili wakati ataleta hizi miradi wananchi watabadilika na watampea kura nyingi sana ifikapo 2027. Kisiasa pia unajua anajaribu kuleta viongozi wote ambao walichaguliwa, hata wa Azimio. Uliona hata governors wanatembea na yeye, wabunge ambao walichaguliwa na ODM na hata hizi vyama zingine wametembea na yeye. Inaonyesha kwamba anajaribu kushikanisha hao wote na kutembea nao wote kisiasa ili aunganishe hiyo magharibi, watembee hiyo barabara pamoja.
Naam, ukizungumzia swala la kutembea na mawaziri, nafikiri tuliona pia mkutano wa mawaziri ukifanyika kwenye ile ikulu ndogo ya Kakamega wakizungumzia masuala ya NHIF na masuala mengine yanayohusiana na afya katika kuboresha huduma ya afya. Hili linawasemaje kwa mawaziri ambao ameonekana kwa wakati mwingine pia kuwahimiza na kuwapatia msukumo zaidi kujibidisha katika wizara walizoshikilia, kujua ufahamu zaidi kuhusiana na masuala yanayokumba wizara zile moja kwa moja, na sasa hivi amekwenda nao kwenye ziara kama hii. Je, anajaribu kuonyesha njia na mwelekeo ambao wanafaa kufuata ama ni masuala tu ya kisiasa?
Unajua mawaziri lazima wafanye kazi na wananchi walifanya kazi yao ya kuchagua rais na serikali yake. Nao mawaziri wamepewa kazi, lakini lazima tutofautishe uhusiano ama urafiki na kazi. Kwa hiyo hiyo ndio sababu rais mwenyewe aliwahimiza lazima wafanye kazi, waamke mapema, hakuna kulala. Kwa hivyo unajua ukiangalia mawaziri wengi sana wamezembea kwa sababu hawajui kwanza kujieleza. Unajua kuna wale wanafanya kazi mzuri lakini hawawezi eleza wananchi. Kwa hivyo unajua hii mfano ambao president anajaribu kuonyesha kwamba lazima utembee na ueleze wananchi ni hii mradi ndio tunajaribu kufanya na ucommunicate kwa wananchi. Kwa hivyo unajua kama mambo ya afya, mi nimesikia watu wakisema oh, hii kitu sio imeleta utata. Hakuna kitu kama hiyo, kwa sababu rais mwenyewe aliahidi wa Kenya kwamba wale watu wa chini watalipa pesa kidogo, 300. Wale hawajiwezi serikali itawasaidia, na wale ambao wako na pesa zaidi hawezi lipa kama wale ambao hawana pesa, wale hasla. Kwa hivyo kwa mpangilio na kwa mawazo ya rais mwenyewe anajaribu kutimiza ahadi ambayo alipatia wananchi. Kwa hivyo hao mawaziri lazima, kwa sababu wako na budget, wako na program, kulinganisha. Unajua lazima hizi program za kila wizara lazima ilinganishwe na ile tunaita the plan. Kwa hivyo hii the plan lazima uhakikishe kwamba kila mawaziri lazima ajaribu kutimiza ahadi Zile vitu president anasema. Unajua president amekuwa akiambiwa amepakwa matope na vitu mingi sana. Watu wanasema anasema atafanya, atafanya. Lakini sasa ni jukumu la mawaziri kuhakikisha kwamba wame implement hizo vitu. Unajua kuna juzi umeona walitia saini ile maktaba ya utendakazi wa mwaka moja. Kwa hivyo ifikapo mwaka moja tutaweza kujua ni mawaziri gani amefanya nini na ni nani amelala kazi yake na nani anatupwa nyumbani. Unajua, na pia isikuwe siasa ti ile ya ukabila, ati mtu akifukuzwa kazi ama akibadilishwa kwa wizara fulani anaonekana kwamba hiyo wizara haina nguvu ama wananchi wake wanaonelewa. Kwa hivyo kila mtu lazima afanye kazi yake. Ni hiyo ndio sababu rais mwenyewe anatembea nao, anaonyesha hii na hii lazima ifanyike.
Naam, asante Omulo. Nafikiri pia tunaona labda hatua hizi zinamfanya rais awapatie fursa ya pili, ama ni kama anawapatia fursa mawaziri ambao wameonekana labda kuzembea kidogo kwenye wizara zao, kuona mwelekeo ambao wanafaa kuchukua na kuchangamka tu, kwa sababu katika mkutano wa juzi Kakamega mawaziri wote walifika kwa wakati. Kuna wale waliochelewa ukilinganisha na wale waliofanyika katika ikulu ya Nairobi. Mheshimiwa Alpha Miruka ambaye ni mbunge wa Bomachoge Chache ameungana nasi studioni. Karibu sana na asante kwa kufika.
Asante sana.
Na tunazungumzia masuala yaliyoibuka na kugonga vichwa vya habari juma hili kwenye matukio ya wiki, na tulikuwa tunaangazia swala la ziara za Rais William Ruto. Tuliona Ijumaa ulikwenda kumlaki kwenye eneo bunge la Bomachoge Chache. Ziara hizi kwenye eneo la magharibi zinaleta msimamo gani wa kisiasa? Zinaonyesha kauli gani kwa mwananchi wa kawaida yule ambaye alipiga kura na baadaye matokeo yakawa ni hayo na rais akatawazwa?
Unajua mimi nilikwambia last time, ukumbuke kwamba the only president tuko naye saa hii mwenye anafika karibu na watu ni Dr. William Ruto. Last weekend alikuwa Kisii, alikuja kwangu saa 4 asubuhi, akaangalia mradi wa barabara, akaenda Nyamira, akafungua Industrial Aggregation Center, akaenda akaangalia mradi mwingine wa barabara, akaangalia mradi mwingine wa soko inajengwa hapo kule Gejauri, akaruka akaenda Western. Amekaa Western wiki mzima, karibu wiki mbili. Lengo lake kuu ni gani? Watu waelewe serikali inafanya nini na wamuone mwenyewe, si ile kitambo. Unajua, ukumbuke tumekuwa na marais hapa wengi. Tulikuwa na Kibaki, wacha niaje Moi, tulikuwa na Uhuru. Nikwambianga Uhuru alikujanga in the 10 years Kisii, sijui ni mara moja kwa function ya Madaraka Day, lakini huyu ako na wakati anaenda mpaka constituency kule mashinani, anaengage wananchi, anamwambia mimi nafanya hili. Kama kwangu siku hiyo tulimwaga mbolea. Mbolea saa hii nimefikisha karibu bags 5,000. Wakulima wanachukua mbolea kwenda kupanda. Sasa ukiangalia, akaingia kwa hiyo mradi wa barabara, akamwambia nimewapea mwaka moja mmalizie barabara. Akienda hivyo kila wakati, by the end of it people experience the redevelopment of the government of Kenya.
Na kutembea na mawaziri, labda unahisi kutakuwa na mchango gani katika kufanikisha azma alionayo ya kuwafikia moja kwa moja wananchi kama wanavyosema, na pia kuonyesha kwamba zile ahadi nilizowapa basi mikakati niliyoweka ni hii. Mawaziri wana mchango gani na wanacheza kadi gani katika kuzunguka katika ziara hii ya magharibi na rais?
Unajua saa hii ziara ya rais si political, it's now implementation. That is the reason why atembee na mawaziri. Because akienda mahali kama kwangu alikuja akasema anatakana kuexpand Ogembo Level 4, Level 5 hospital. Akaahidi kwamba katika national budget ataipea milioni 100. Akaambia the governor, my governor Simba, na yeye katika budget hii aweke milioni 200. Kwa hivyo akishamaliza hivyo, before aanze lazima aongee na waziri. Kwa hivyo waziri wanamsaidia kuhakikisha kwamba lengo lake la maendeleo, promises zake anatoka kwa wananchi zinazingatiwa. Kama haziko, if the project is not ongoing, inabidi sasa hiyo project iwekwe katika supplementary yenye inakuja. Ndio sababu akanatembea na mawaziri. Mawaziri ukumbuke ndio implementing agencies from the executive.
Naam, asante. Vile vile kuna kauli ambayo ameonekana kurejelea katika matamshi ya hivi punde na imeonekana kuibua hisia tata ya yale masuala matatu ambayo anawaambia watu wanaofanya ufisadi, na kuna moja la kwenda mbinguni ambalo ndio limeonekana kuwakera wengi na kuibua hisia mseto tu kuhusiana na ni kwa nini kiongozi wa taifa anaweza kutoa matamshi kama haya. Hili kama kijana ambaye unasimamia masuala ya siasa na uongozi, Ni swala ambalo kiongozi anafaa kulizungumza hadharani paruanja, na si mara moja, mbili wala tatu, mara zaidi ya moja.
Mimi sioni kitu kubwa hapo kwa sababu hii mambo ya ufisadi imeingia sana nchi yetu ya Kenya. Ni culture ambayo iko kwa nyumba, iko kwa kanisa, iko kila mahali. Na unajua watu wanaonanga ati wewe ukienda kwa siasa unasema oh, nitapigana na ufisadi, nitafanya nini? Sasa unajua mambo ya Mumias Sugar imekuwa imeleta utata, imekuwa kitu ambayo imekuwa ikizunguka na inatakana isaidie wananchi ambao walipigia Ruto kura, waliweka hii serikali, ama wale ambao hata wale hawakumpigia kura. Lakini sasa wameweka makamati tofauti tofauti. Kumbuka kuna ile kamati ambayo ilikuwa inaongozwa na Oparanya ambaye alikuwa governor. Kuna kamati hizi Sugar Conference wamekuwa wakiandika maripoti, lakini kuna watu wachache ambao wamesimama pale juu wanazunguka na makesi kotini, wakajaribu wananyonga wananchi na hii mambo ya biashara, kwa sababu hiyo Mumias inatakana iajiri watu wengi. Kwa hivyo rais akisema number one utahama Kenya, ama utapelekwa jela ama utasafirishwa mbinguni. Unajua hii mambo ya mbinguni watu wameweka vitu mingi sana. Mimi naona unajua Ruto ni Mkristo. Yeye anaombea watu, labda anataka kuwaombea waende mbinguni, waachane na mambo ya dhambi. Kwa hivyo si watu wasiweke ile uoga mingi, lakini rais afanye kazi yake, hakikishe kwamba au wafisadi au makatel wale wanajaribu kufinya wananchi watoke nchi yetu ya Kenya ama waende jela.
Naam.
Na akimaanisha waende jela, waende jela. Na kama wawezi enda jela, sisi tuna support, tunaunga mkono hiyo matamshi, na isikuwa ile ati watu wanapotea wanapelekwa Rivayala ama kitu fulani, hiyo haiwezi kuwa kitu mzuri, lakini hiyo ni matamshi ambayo inatakana iondoe makatel. Unajua rais mwenyewe ni mtu ambaye ni muungwana, anamaanisha ile kitu ambayo itasaidia mwananchi wa chini, sio mtu mmoja ama watu wawili.
Naam, sijui hii meli ya kuabiri kwenda mbinguni ni gani, lakini watu wanajiuliza iwapo Jaswant ametekwa nyara na baada ya siku chache rais anasema hivyo. Najua ni kitu ambacho kinaibua hisia za uoga na mambo mengi tu ambayo yanakuja kwenye fikra za watu. Mbali na kuwa ni misimamo ambayo inafaa kutua ufisadi, matamshi na tuseme kuchagua maneno aliyoyachagua rais kunaleta tofauti gani katika hisia ambazo zinaibuka?
No, ni sisi tuko na shida. Unajua ukimwangalia naona kwanza alianzia kwangu aliposema maneno ni matatu. Uhame Kenya, uende jela ama mbinguni.
Mbinguni.
Unajua mbinguni
Na anasema atakusafirisha mwenyewe.
unajua is trying to insist, anajaribu kutia mkasa kwamba hii corruption watu waache kufanya corruption. Unajua ufisadi umefanya watu nchi yetu iendelee. Maofisi saa hii mtu maskini mwenye hajui ofisi ni ngumu sana kupata kazi. Unanielewa? Unaweza pata some government officers, they are very adamant in service delivery because wako na traditions ya ufisadi. Kwa hivyo hiyo ni njia moja ya kumwambia acha hiyo dhambi yako, hata itakuja kukuletea. Kwa hivyo the first thing as per the law ni kwenda jela. Lakini mbinguni inamaanisha kama you are not willing, acha kazi, enda kanisani, uabudu, uende mbinguni. Kwa hivyo hiyo mambo mengine ya
Wewe ufafanuzi wa Mheshimiwa Alpha Miruka, sijui kama Wakenya wangapi watakuwa wanafikiri na unavyofikiri wewe.
ya unajua no. Unajua categorically anasema usafiri kwenda mbinguni. Sasa mbinguni si ni kanisani, ukienda, hebu nikuulize.
Mtu anakwenda mbinguni anapokufa. Watu wengi wanajiuliza, huwezi kwenda mbinguni ukiwa hai.
Hapana, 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 hapana.
Ndio swala ambalo limeibua hisia hilo.
Saa hii ukienda Jumapili ama Jumamosi kanisani, mhubiri lazima akuhubirie uache dhambi, uokoke. Sababu gani?
Uende mbinguni.
Ukiokoka safari ya kwenda mbinguni. Kwa hivyo anamaanisha mimi TV yangu kama Alpha, anamaanisha wewe kama umeshindwa na kazi, achana kazi, enda kanisani, kama Mkristo enda mbinguni.
Lakini unajiandaa.
Kwa hivyo mambo mengine ya kufikiria kwamba anamaanisha kwamba ni kukufa.
Nafikiri kama hivyo ndio ufafanuzi, kama ndio ufafanuzi basi nafikiri hata wewe mheshimiwa unafaa kuabiri hiyo meli, ama hutaki kwenda mbinguni.
No, mi unajua as per the context hatutaki kuanza kuwekelea maneno ya kura, lakini lengo kuu lake ana insist kwamba katika hii serikali yake hataki kuanza kusikiza tena kwamba kuna ufisadi mahali, kuna uzembefu mahali kwa kazi.
Naam.
Anataka kazi ifanywe vizuri ndio wananchi wapate matokeo. Unaona Kindiki anakasana sana ku mambo ya passport. Wacha nikuulize kama uko rafiki, umeshajaribu ku process passport Kenya hapa? Ni ngumu sana. Kwa hivyo akiendelea hivi ku crack the whips of corruption, wananchi watapata services in a easy way, and that's what we need.
Naam, tukilihama swala hilo tuangazie swala la ambalo pia limewakera Wakenya la Kuwepo kwa kukosekana kwa umeme juma lililopita siku ya Ijumaa, nafikiri na usiku mzima. Kuna baadhi ya maeneo pia Jumamosi yakaendelea kusalia bila umeme kwa masaa kadhaa, na pia hili likaathiri kazi na utaratibu wa masuala yanayoendelea kwenye uwanja wa JKIA. Na pia juzi nafikiri kuna kamati ile ya masuala ya uchukuzi ya bunge ambayo ilikwenda pale kujaribu tu kuangalia ni lipi ambalo lilikuwa limepelekea kuwepo kwa hasara hizo kutokana na kutokuwepo kwa umeme. Hili kama taifa ambalo tuko katika harakati za kujiendeleza, ni swala ambalo tunafaa kuwa tukipitia bado, ama kuna mianya ambayo haijazibwa ndiposa tuko kwenye matatizo kama haya? Omulo.
Mimi kwangu naona ni jambo la kawaida kwa sababu hii ndio sio mara ya kwanza stima kupotea, lakini wakati huu imechukua muda sana, na mimi naona kwamba waziri mwenyewe ambaye ni Murkomen alichukua hatua kwa sababu ile mambo ilikuwa inaleta aibu sana nchi yetu ya Kenya ni kuona kwamba airport ambayo inatakana ikuwe inafanya kazi masaa 24 aina ile generator, backup generator. Unajua lazima tukue na, kwa sababu mimi najiuliza hata vyombo vya habari hapa KTN ama wapi, nyinyi mlikuwa mnafanya kazi, stima ilipotea kwa sababu nyinyi mko na backup generator. Kwa hivyo kama mtu amelala kazi, amezembea mahali na kitu kama hiyo imepotea, inatakana wajiuzulu, waachishwe kazi, na hata inatakana wale mawaziri ambao wanahusishwa na ama wanahusika na hiyo mambo ya stima, inatakana wajibike ama waitwe bunge kama mheshimiwa hapa, wahakikishe kwamba wamejibika, na kwa sababu hii sio mambo kawaida. Watu wamepoteza biashara, watu walipoteza, hata kuna wezi hiyo siku, wezi walinyonga watu, waliibia watu. Kwa hivyo kitu kama hiyo sio threat kwa security peke yake, lakini pia imeharibu mambo ya uchumi yetu, watu walipoteza pesa na ni aibu kubwa. Inatakana mawaziri ambao kama huyu waziri wa energy, huyu waziri wa mwenye anahusika na hiyo jambo, inatakana aitwe bunge, ahojiwe, na ikiwezekana inatakana hapa Kenya tufike mahali ambapo mtu akifanya makosa ama kosa ikitokea kwa wizara yako, inatakana wewe ujiuzulu. Isikuwe tu kwamba ati ungojee wananchi ama watu wakuambie uondoke ama rais mwenyewe akuambie uondoke. Inatakana mtu aseme poleni sana, kitu kama hii imefanyika na tunaangalia vile. Lakini tumeona vile au mawaziri wamejaribu kujieleza, wamejaribu kusema kwamba kosa ilitokea mahali, wanajaribu kurekebisha, wanafanya uchunguzi, na sisi tunataka kuona kwamba uchunguzi umefanyika na tunajua ni nini haswa ilitokea.
Na Mheshimiwa Alpha, tuna mataifa ambayo yameendelea ya magharibi ambayo hayajawahi kuona mtu amezaliwa miaka yake yote mpaka anafika miaka 80 hajawahi kuona kutokuwepo kwa stima, lakini kikiwa kinafanyika kwenye uwanja wa ndege ambao ni wa kimataifa na kunasemekana kuwepo kwa majenereta ambayo yalinunuliwa na hayafanyi kazi.
Blackout.
Kuzembea kwa swala kama hili kuna mwelekea nani?
Unajua, sinakwambia hili swala si swala. Mimi naona ni it's a serious matter. Unajua power, hata kama nyumbani umejihami kwamba in case stima ikienda niko na kamulika mwizi, una kacharge during mchana, alafu niambie the entire JKIA mahali ndege zinaanguka, ukumbuke the runway inatumia stima, alafu niambie huyu mtu ako anajua.
Inatumia stima.
Kwa hivyo ule mimi kwangu kuna uzembevu kwa kazini. Hata minister, unajua kama kuna minister mwenye hatakikani kulala ni minister wa energy, because the moment stima ikipotea vitu mingi sana huharibika, biashara huharibika, hospitali watu wanaweza kufa wenye wako ICU, unanielewa? Kwa hivyo the entire country it becomes in a mess. Kwa hivyo jambo kama hilo halitakikani kurudiwa tena katika nchi yetu ya Kenya. Lakini ukiangalia tena sisi unajua bado tunaendelea. Hii stima tunayotumia tunaomba. Ukiangalia katika nchi zingine zinaendelea, they are using nuclear power. Ukiangalia kama tukiwa na wakiwa, if you have nuclear power you generate your own power, unanielewa? Itabidi sasa mwezi kosa stima. That's why ukienda nchi zingine zinazoendelea hata kwa barabara magari hutumia electric because they are sure power is 100% available. Lakini hapa Kenya huwezi assume tulikuwa na electric power, electric train ama electric basi inatumia stima, stima ikatekate ikatwe katikati ya barabara, watu watasimama. Mimi naonelea hivi, serikali hii ya saa hii it's a very proactive government. Wacha ikae chini, ijaribu tena kutafuta njia zingine za Tafuta umeme katika nchi yetu ya Kenya.
Zalisha umeme.
Ukiangalia kama kwetu kuna River Kuja. River Kuja kuna Mchina ametengeneza stima, ana supply a factory called Kenyerere factory, ina produce stima yenyewe from that river, alafu ina supply the entire village, hiyo area yote stima inatumia kwa mtu. Kwa hivyo if the government can look around, have other alternative means of generating power for the Kenyans, hatutakuwa na hiyo shida tena.
Naam, asante Mheshimiwa Alpha. Mtazamaji, nakwenda kwenye pumziko fupi nitakapo